Bwana asifiwe sana. Mungu anakupenda, Mungu ananipenda na anapenda watu wote. Bwana asifiwe sana. Ukitoka kitabu cha Matendo ya Mitume 17 na mstari wa 30 hadi 31, Biblia inaongea kuhusu vile Paulo alikuwa anaongea na watu wa Athens. Aliwaambia hivi, "Truly these times of ignorance God overlooked, but now commands all men everywhere to repent." Unajua Paulo alienda akaangalia watu wa Athens, akaona vile hawakuwa wanaelewa na Mungu, Mungu wa upendo, Mungu ambaye alimtuma mwanaye Yesu Kristo aje akaweze kutuokoa kutokana na dhambi zetu. Au watu hawakuwa wanaelewa, labda walikuwa wanaongea wanaomba miungu mingine, lakini akawaambia kwamba sasa anaamurisha kila mtu akaweze kutubu. Biblia inaendelea kusema, because he has appointed a day on which he will judge the world in righteousness by the man whom he has ordained. Yaani atahukumu, Mungu atahukumu ulimwengu wote kwa huyu mtu ambaye aliweza kumpaka mafuta. He has given assurance of this to all by raising him from the dead. Ametupatia uhakikisho kwa sababu aliweza kumfufua kutoka kwa wafu. Yaani Mungu alimfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu, na huyu Yesu Kristo ndiye atakayehukumu ulimwengu kwa yule yote ambaye anakataa kugaidi, yaani kutubu. Bwana na asifiwe sana. Tukitoka kitabu cha Yohana 3 na mstari wa 3 hadi 5, Yohana 3 mstari wa 3 hadi 5, tunaona kwamba Yesu Kristo hapa alikuwa anaongea na mtu anaitwa Nicodemus, mwalimu wa sheria, mwalimu wa Biblia. Bwana asifiwe sana. Mwalimu wa the Old Testament, the Torati, alikuwa mwalimu wa Torati, na akamwambia ukitaka kuingia katika ufalme wa mbinguni lazima uzaliwe mara ya pili. Ukitaka kuona ufalme wa mbinguni lazima uzaliwe mara ya pili. Nicodemus hapo hakuwa anaelewa Yesu alikuwa anaongea kuhusu nini, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ndiye mwalimu wa Torati. Bwana asifiwe sana. Lakini Yesu alikuwa anamaanisha kwamba lazima azaliwe kwa maji na Roho. Yaani lazima akimwamini Yesu Kristo, Roho wa Kristo aingie ndani yake akaweza kumbadilisha akazaliwa mara ya pili. Yaani roho yake ambayo ilikuwa imekufa kiroho ikaweza kuwa na uhai. Bwana asifiwe sana. Nicodemus hakuelewa na hakuelewa mpaka Yesu Kristo alipokufa na kufuka kutoka kwa wafu, ndiye alielewa vile Yesu alikuwa anaongea. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Warumi 8 na mstari wa 8 hadi 9, Biblia inasema hivi, so then those who are in the flesh cannot please God. Kwa kweli wale ambao wanaongozwa na miili, yani na tamaa za miili yao, hawezi kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. But you are not in the flesh, but in the Spirit, if indeed the Spirit of God dwells in you. Lakini nyinyi hamuongozwi kwa mwili, lakini mnaongozwa kwa Roho, kama Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Now if anyone does not have the Spirit of Christ, he is not his. Lakini sasa kama kuna mtu ambaye hana Roho wa Kristo, huyu si wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Unawezaje kuwa na Roho wa Kristo? Unakuwa na Roho wa Kristo wakati unamwamini huyu Yesu Kristo na kumpokea maishani mwako, anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hapo ndio Roho wa Kristo anaingia ndani yako, anakubadilisha kutoka ndani. Unakuwa sio yule mtu wa zamani, utakuwa ni kiumbe kipya. Mambo ya kale yatakuwa yanapita, itakuwa na mambo mengine mapya. Bwana na asifiwe sana. Tukiangalia katika kitabu cha Yohana 3 na mstari wa 18, Biblia inasema kwamba yeyote ambaye atakayemwamini Yesu Kristo hahukumiwi, lakini yule ambaye amekataa kumwamini huyu Yesu Kristo amekwisha kuhukumiwa. Bwana asifiwe sana. Tukisoma pia kitabu cha Yohana 3 na mstari wa 36, Biblia inasema kwamba anayemwamini mwana wa Mungu, yani ana uzima wa milele, lakini anayekataa kumwamini huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia, yani iko juu yake. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 6, Biblia inasema kwamba Yesu Kristo ndiyo njia, kweli na uzima. Hakuna jina lingine limepewa chini ya mbingu ambalo tunaweza kuokolewa kwalo isipokuwa hiyo jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo Yesu akasema kwamba yeye ndiye njia, yeye ndiyo kweli na pia yeye ndiye uzima. Bwana na asifiwe sana. Kwa hivyo ukisikia hii neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kuna wale wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri kuelekea Kanaani, lakini wakaanza kunungunika pale jangwani. Na kwa sababu walinungunika, yani walimuona Mungu, Mungu aliacha wakaangamia jangwani kwa sababu ya kutoamini kwao.
Mungu alikuwa anataka kuwapeleka Kanaani, lakini wakakataa kumwamini. Kwa hivyo wengi wao waliangamia wapi? Huko jangwani. Naye Mungu anakuambia kwamba usikisikia hiyo neno lake, neno la wokovu ambao inapatikana kwa sio mwingine mbali ni Yesu Kristo, anakuambia usifanye moyo wako kuwa mgumu, lakini ukaweza kumwamini huyu Yesu Kristo, utapata uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Shetani atakwambia kwamba si leo, labda ni kesho au siku nyingine, lakini nakwambia kwamba anataka usikubali huyu Yesu Kristo saa hii, ndiposa kesho yake aweze kufanya usao yote. Au pia anaweza kuambia kwamba hii ni upusi, wachana nayo. Akwambia kwamba hii si upusi, Yesu Kristo ndiyo njia, kweli na uzima. Bwana asifiwe sana. Kama umesikia hiyo neno na ungetaka kupeana maisha yako kwa Yesu Kristo, ningetaka uombe haya maombi nyuma yangu. Sema: Yesu Kristo, nimesikia neno lako. Nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi na kwamba Yesu Kristo unisamehe dhambi zangu zote, nioshe kwa damu yako, na kutoka sasa mimi nimeokoka. Mimi ni mwana wa Mungu. Asante kwa kunisamehe. Asante kwa kuniosha kwa damu yako. Mimi ni mwana wa Mungu. Naomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu na akubariki.